Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Dotto Magari. Kuna vingi ambavyo najua mnatamani kuvifahamu kutokea kwake. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye, kupiga naye story, lakini pia kuvifahamu vingi kutokea kwake. Ukumbuke bana, sasa hivi Dotto kila anapotembea anavaa dhahabu. Dhahabu tu zimejaa kwenye miili yake. Ana pete.
Ufalme huu.
O, nini wewe unaitwa?
Ufalme huu.
Kwa kama ukivaa dhahabu na ufalme.
Huu ni ufalme. Si unajua watoto wa mama Kizimkazi wote tumetimia na hapa ipo na ufalme tunao. Na huku juu heshima ya mama ipo kama kawaida.
Okay.
Kompasi saizi Alhamisi una makompasi. Si unamheshimu sana mama hapa. Mama Kizimkazi oye. Mama Samia Suluhu Hassan namba 1. Tunashukuru kwa kutupa ajira vijana mama. Hongera sana. Mungu akubariki.
Dotto, unajua kuna watu wanakufahamu kwa kukuona kwenye mitandao ya kijamii lakini hawajui maisha yako yapoje, hawajui Dotto anajishughulisha na nini, japokuwa kuna baadhi wanafahamu Dotto anauza magari.
Wewe unajua mimi najishughulisha na nini?
Mimi nafahamu kuna wengine huko wanakutazama hawakujui.
Sasa ukifahamu wewe na wenzio washafahamu.
Dotto anataka wakujue vizuri.
Wajue vipi kwa timu influencer, biashara yangu nauza magari kama hivi.
Ehe.
Influencer ambao unamhamasisha mtu anaacha kujenga, anaacha kufanya nini, ananisikiza mimi, anakuja kununua ili bati. Kwa lazima anaacha kujenga, anaacha
Irudie tena. Hiyo influencer. Hiyo influencer nini?
influencer, sawa? Ah, we naye mbea.
Sawa, ehe.
Kwa hiyo namshawishi mtu anaacha mipango mingi tu alikuwa na ndoto nayo, lakini akikutana na mimi influencer ananisikiliza.
Kabisa.
Njoo ununue gari, ananunua.
Kabisa.
Kwa hiyo ndo kazi yangu.
Kabisa.
Brand yangu ni kubwa sana.
Tukiachana na hii ya magari, ana kitu gani Dotto ambacho unajishughulisha nacho?
Kipi sasa unachoona yeye? Kujishughulisha au biashara zangu za magari ndo mizunguko yangu na ndo mishughuliko yangu kama ipi?
Kwa siku Dotto anatembea na bei gani kwenye hizi biashara zake za magari? Zinamuingizia bei gani?
Mimi fa biashara hela nyingi sana tembea nazo, hela nyingi sana.
Shilingi ngapi?
Haina idadi. Siwezi kusema mimi si mfa biashara. Dakika moja nakuta milioni 50, milioni 100 hivyo napeleka benki, napeleka benki. Nafanya taxation tu kutwa nzima nazunguka taxation tu nazunguka mabenki.
Unafanya? Unazunguka mabenki mengi.
Taxation wenyewe mnaita.
Wazungu hao. Unazunguka mabenki mengi.
Mabenki yote tu huku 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 hivyo. Si mwekezaji. Yaani baada ya kuwa influencer sasa nishazidi mpaka nimekuja katika uwekezaji. Ujue kuto ukifanya taxation za mabenki tayari ushakuwa mwekezaji. Unawekeza.
Unawekeza pesa.
Kwa hiyo ndio maana unaona na jina kubwa influencer. Mtu anasema Dotto Magari. Hata mtu akinisema vibaya watu wanamdisi. Wewe Dotto Magari muache, mpambanaji. Alafu anatufundisha vitu vingi, anabuni vitu vingi. Yani anatunyoshea njia na anatuweka sawa mashikio yawe waru.
Na nini?
Mashikio yawe kae waru hivi kama simba ruala hivi. Yani nawasanua. Yani ujue mimi watu wengi wasionijua na watabaki kuwa wanijui.
Ila sisi tunakujua.
Wanaonijua watanijua. Yani mimi katika forma yangu na tasnia yangu mimi nawasanua watu.
Sawa
Wasiwe mazoba.
sawa. Sawa.
Sijui umenielewa eh? Kuna baadhi ya watu ni mazoba wao.
Niko na umakini.
Wanamdisi Dotto Magari, hao ndo mazoba sana nawasanua mimi.
Wakina nani hao ambao na
Unawajua hata unaweza ukawazoba tu mkuja kunidisi.
Sasa Dotto mimi nimekudisi nini?
Oya ufalme Dotto Magari influencer.
Mimi nimeuliza kina nani ambao wanamdisi Dotto Magari?
AKA mjeuri. Sijui unawajua katika komenti zenu hizo za watu wajinga kama nyie.
Kwa na mimi nimeingia kwenye listi yao.
Na wote mtakuwepo hivyo hivyo. Nakushukuru mama Kizimkazi.
Bana mimi mzee wa maokoto pengine naweza nikatoka na maokoto yangu hapa kwa sababu
Mama yetu Kizimkazi, Rais Samia Suluhu Hassan. Nashukuru kwa kutupa ajira vijana, tuko vizuri kimaisha, hatuna tamaa cha mtu cha mtu, changu changu, chako chako.
sawa Dotto kuna
Mama unaupiga mwingi uendelee. Kizimkazi hapa ipo. Ya mama hiyo. Si toi toi ovyo bwana. Mimi si nimesoma, nimefundishwa, nimekaa kule.
sawa. Sawa bwana. Dotto, kuna baadhi ya watu huwa wanasema Dotto hatujawahi kumuona akionyesha familia yake, mke na watoto. Au Dotto hajaoa. Nikasema ili swala lazima nimuulize Dotto.
Wewe umerogwa ni? Mimi nina mke na watoto watatu.
Wangapi? Wa kike wa kiume?
Watoto wangu wa kiume na mke wangu anaitwa Bi Aisha, mtoto wa Kitanga.
Masha. Masha.
Haya mambo mengine yote porojo tu kwenye mitandao. Wewe unavyoona mlini nitakosa familia? Nani ananifulia? Nani ananitakatisha? Bi Aisha yupo nyumbani, mtoto wa Kitanga.
Umemjengea.
Kila kitu naishi vizuri. Na juzi mama mkwe alikuja kaondoka, nimempandisha ndege.
Umempandisha?
Ndege.
Kuna wengine hawapandisha wake zao ndege.
Wajinga hao. Sasa utakosi usimpende mama mkwe. Mama mkwe kaenda Tanga na ndege.
Kwa nini sasa upendi kumposti posti kwenye mitandao naye apate nafasi?
Mimi mtu wa mjini wewe, mimi veterani OG, 10 years bingwa, mtoto wa mjini. Sawa, Mzalamu. Sawa, nilofundwa. Mimi naanzaje kumposti mke wangu?
Dotto unaogopa kuibiwa.
Naanzaje kumposti mke wangu?
Dotto unaogopa.
Bi Aisha yupo nyumbani tu watamuona.
Dotto unaogopa kuibiwa.
Wakihitajika kuhitajika Bi Aisha watamuona. Lakini mimi si kama watu wengine au visikolokwinyo.
Ila unaogopa kuibiwa.
Hilo naongea wewe.
Tunaona mastaa wengi wanaonyesha wake zao kwenye mitandao. Baba Levo ameonyesha mkewe, Mwijaku anaonyesha mkewe.
Bado zero brain hao. Huwezi kumuonyesha mke wako kweli wa ndoa ukamuonyesha hadharani, ngumu. Watamuona siku ya harusi tu. Mke sema pambo. Mke kwako wewe nyumbani kwako, ulinge naye pambo la nyumbani kwako, si mke katika mitandao.
Pambo la nyumbani.
Hiyo nawafundisha watu, sio tu tuko kwa mitandaoni wakaiga watu. Msige, mtapotesha kimaadili. Mke wako hata siku moja sio kumposti.
Kwa kumbe wanakosea.
Wanakosea. Mposti mtu kwenye kazi naye, mnapiga mipango, natangaza tangazo. Mimi nimposti mke wangu naanzaje sasa? Na yani namuonyesha nani? Namlingishia nani doli doli eti mke wa Dotto Magari nani? Why? Ni Aisha yuko nyumbani.
Lakini mkeo si mzuri.
Mke wangu ataona
Lazima waonyeshe uzuri wa mkeo.
uzuri wa mke wangu tutauona siku ya harusi ya ndoa.
Haipaswi.
Au sio? Au kuna matatizo jirani, au msanii mwenzetu ana matatizo, ndio pale kila familia zinakutana. Sisi tumekaa asubuhi eti mke wangu namposti, huyo sio wako wote. Sasa tunamuonyesha doli doli unatulingishia. Wanyama wakali wanapita naye tu.
Kwa hata ukiibiwa.
Oh, wanyama oya, kuna watu kwa siku wanahamu hata kumaliza milioni 10 ujue. Alafu wajua kaimalizia wapi? Dar es Salaam hii. Wewe unaanzaje kumlingishia mwenzio doli doli? Watu wanapita naye tu.
Kwa doli doli nayo ukilingishiwa unapita nayo.
Oya, watu wanatia tu mzigo, mtu katia 5 unaruka Na uondoki nayo. Watu wanaiblock, wanaizuia. Yaani uchukue, yani utakuja tu. Anza kama mume wako mpaka akapiga kelele huko.
Kwa kumbe Doto.
Ukatoa watu 5 wanatia bila kelele. Tutaja jina lako la kuzaliwa na jina lako la mwisho. La jina lako la uchungu.
Kwa Doto ikitokea doli doli ya mtu afu umeelewa unaenda naye.
Oya, si mimi, kuna baadhi watu wanyama wakali wamekaa tu hivi. Kama mimi wenye mabinzali nini ufalume, yani kama hizi zipo tu kwenye makompasi ya mama Kizimkazi. Ipo tu mfuko wa juu mfuko wa chini. Sasa unaanzaje kumposti mkewe? Wakati kuna watu wakiamka hizi zipo tu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo tu kama kawaida.
Zipo tu hazina kazi.
Unaanzaje kumposti mkewe? Watu wanaruka naye tu. Mkewe sio kumposti, mkome, mjifunze maadili. Mke wako mposti. Mke wako kimposti ujue kuna tatizo, kuna shughuli, kuna tafrija au yuko kiofisi sehemu. Sio umekaa tu mke wangu doli doli, wewe lingishie watu tu. Shauri zako utakuja kulia mwenyewe ndani. Unajisonya tu kila saa, unajikwaa tu.
Sawa bana, kuna watu wameizungumzia sana ile video ambayo ulikuwa ukiomba msamaha. Hasa kina Baba Levo walikuwa wanadisi wanasema oh, kumbe Doto anakuwaga mpole muda mwingine.
Oya, nikwambie kitu, ile Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale pembeni na mkuu wa wilaya na meya wa jiji, sawa, na mkurugenzi mkuu wa bodi, sawa bwana, taasisi ile pale wilayani Magomeni. Unaanzaje kuwa usiwe na adabu? Na watu watatu pale, serikali, jamii ile, mama Kizimkazi wale. Sawa, lazima wa respect. Na mimi kweli nilitendea jamii kama wanavyosema wao, nimeposti picha tu watoto wazuri kama nyie mnacheza basi. Watu wakailetea ulakini. Yaani kila mtu lile neno kalipeleka kwa waziri anavyojua yeye kiuzito wake. Sawa. Basi ikabidi niitwe na taasisi. Na sawa. Kwa hiyo lazima urespect. Anaoniona mjinga mjinga yeye.
Baba Levo.
Hana akili bwana, usinitajie mtu mjinga wewe bwana. Namtajia mtu mjinga nini bwana? Sasa serikali na wewe nani usiogopa serikali?
Mimi mwenyewe naiogopa.
Sasa serikali unaipinga Mama Kizimkazi unampinga?
Na siwezi kuipinga.
Sasa wale wote simama Kizimkazi. Kwa hiyo lazima pale nikatii Dotto Magari, jamani samanini wananchi, ndugu zangu, mashabiki wangu, kwa vitu vilivyotokea mitandaoni vya kijamii, vitarudia tena na vitasikia tena. Sawa, pembeni nikiwa na mkuu wa wilaya dada nani yule, sawa, nani mzee nani yule, pembeni nikiwa na mkurugenzi. Yaani vitu vingi. Sasa watu hawana akili, wanaona Doto fala, mafala wao. Ile serikali lazima urespect. Unaona kuna watu wamefungiwa juzi wasanii.
Nimeona watatu wale Whozu, Billnass.
Sasa kwani sasa kwani usiheshimu serikali? Serikali si ndio BASATA, BASATA si ndio serikali? Lazima uheshimu. Mimi BASATA naiheshimu, ikiniita hata saa 9 usiku naenda.
Hata
Saa 9 usiku naenda BASATA ikiniita.
lakini sasa usiku si wamelala?
Naiheshimu. Wataamka tu, si wameniita Dotto Magari. Huo ni wajanja wamefungiwa. Kwani usiheshimu serikali au usiheshimu BASATA? Mi nani? Mi nani? Wewe hapo mi nani?
Wewe ni Doto Magari.
Mi nani?
Dotto Magari.
Umevuta bange, mbona unavuta makamasi?
Mimi ninaumwa leo, hata sauti inasikika imebadilika.
Umbea tu hapo. Wewe uogopi serikali?
Naogopa.
Umeogopi mama Kizimkazi? Sasa na hapa ipo.
Namuogopa. Alafu ni mama wa wote sasa.
Haya. Na pale imeniita taasisi manispaa ya wilaya ya Kinondoni, nimeitwa Dotto Magari. Njoo utubu kwa lile ulilofanya, jamii kuangalie, tumekusamee. Kwa nini siende kutia amri? Kuna watu wamecomment ujinga eti mzee se kama eti Doto yule se Doto yule, mbona mzee kule mpole sijui nini. Mwingine eti kaka vile anataka kwenda kuchinjwa.
Kwa kumbe uzioni.
Mwingine comment kibao za watu wajinga au singotiki. Mwingine kaka vile pale yuko mahakamani. Yaani kila mtu kajisikia anaongea kuongea. Sawa, lakini kama mle mnanipeleka mjini, ile taasisi siwezi kupinga. Sawa, ile Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi, na hapa ipo. Au ambe hao. Haya, nyie sasa zingueni muone serikali itakufanyeni nini.
Mimi naiheshimu serikali mama Kizimkazi. Ujanja wangu wote pale nimepoa namna hii mzee Dotto Magari. Haya wewe unajifanya sungula, nenda kayakanyage uone. Kayakanyage tu uone. Kaujaanza kutuma vibarua, message kibao. Nenda kayakanyage. Toka hapa watu wajinga nyinyi hamna akili. Serikali ndio kila kitu. Na mimi ndio inanilinda serikali mama Kizimkazi. Kwa hiyo nikifanya lolote najiwahi kwenye jamii. Sinajua nimekosea, mimi si ndo mjanja sasa. Mimi ndo mjanja sasa. Uone bado nipo duniani natamba. Dotto Magari, influencer, Dotto Magari. Wewe sema tu kama una njaa, acha maneno maneno. Mungu kashaandika, haipingiki. Dotto Magari atakuwa hivi kwa muda huu na miaka kadhaa hivyo. Basi muda wangu kisha naye njoo kwa staili yako. Tembea hata kichwa wazi, toka hapa zoba we. Pua kadonge la sabuni, una akili.
Haki ya Mungu. Sawa bana. Dotto, katika moja na mbili story ambazo uliwahi kuzipiga kwenye moja ya interview, nakumbuka uliwahi kuzungumzia story zako za zamani bwana.
Kuhusu nini?
Dotto alikuwa gamuuni sana kipindi hicho.
Kila mtu lazima muuni, si historia. Wewe mwenyewe mpaka umefikia hapo ushakutana na mengi umri wako huo. Sasa kwa nini sasa unihoji mimi vitu hivyo?
Natamani kufahamu ili watu wapate kujifunza kwamba hichi tulichokifanya hakikuwa kizuri, Dotto kakizungumza.
Ufahamu nini? Yaani kwa maisha, ngoja, kwa maisha nilopitia mimi siwezi kuendeza changamoto yangu yoyote kwa sababu watu watashindwa kuendeza maisha yao. Mimi nimepitia magumu sana. Mwenye nyanya, mwenye ndimu, mwenye kitunguu, huyo changu nasema changu, changu nasema changu, chake nasema hivyo. Mwenye ndizi, soko zima la Kariakoo mimi lishanipiga. Si unaona, mwenye chumvi, mwenye pilipili, mwenye kitunguu swaumu, kila mtu kajisikia alichorusha.
Ulienda kuiba?
Unauliza sasa, chako mimi nasema changu. Sasa inakuwaje hapo? Mwaminifu hapo naitwa nani?
Hapo sasa ushaiba tayari.
Ah, sijui wewe hapo naitwa mwaminifu au na mwekezaji?
Unaitwa mwizi.
Ah, sema wewe.
Unaitwa mwizi.
Ah, basi. Kwa machungu ninapitia nikiwahadisia hawa wote hawa visikolokwinyo hamna anaoweza kuyafanya maisha. Nishapiga debe, nishakimbizwa, nishafanya nini, nishafanya sinema kibao. Sawa bwana. Ili mradi tu maisha yangu yasogee. Nilikuwa sipokeleki, saizi napokeleka na binadamu naitwa, watu wananisikiza mimi wenye elimu. Ndio narudi tena kule kule maisha ya katalizim. Mwenye degree anamsikiza mwenye zero. Ndio wewe hapo mkuja kunisikiza mimi babu yako Dotto Magari.
Kuelewa?
Umekaa chuo, sio umesoma CBE, sio umesoma, umehangaika na elimu yako mkuja kukutana na Dotto Magari hapa.
Nimesoma GSK.
Ase wewe una akili wewe.
Nimesoma diploma. Alafu mwisho wa siku umekuja kukutana na Dotto.
Sio sasa uone kama wewe ndio zero brain. Mimi ndo na akili.
Sawa. Sawa.
Vipi bwana?
Bwana Dotto, nikutoe huko kwenye maisha ambayo umewahi kuyapitia. Nataka nikulete huku kwa wasanii. Wasanii wetu sasa hivi wanafanya vizuri sana. Tunaona kuna tuzo za MTV EMA zinaingia. Tumemwona jana Baba Levo anatoa, anazungumza kwamba lile gari ambalo amepewa ama amelionyesha kwenye mitandao amenunuliwa na Diamond.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo, usifanye mchezo kumnunulia mtu gari wewe. Ile gari alileta siku hiyo kwa Dicky Sound pale, ile siku alienda kunikandia mimi na dhahabu zangu, anasema tulete limao. Ndio kalipeleka gari lake bovu likatengenezwe. Sawa. Baada ya kujiona kujitoa kimasomaso, hana brand yoyote, sasa mzee anapotea. Ndio kaamua jana kukaa tumbo wazi hapa kachala embe kurukaruka. Hilo gari lilinunuliwa wapi? Walienda yadi gani? Una ushahidi we? Nani aliwauzia? Kampuni gani? Kampuni gani?
Niagizie.
Uonyeshe gari ishanunuliwa, usionyeshe ninavyolipiwa hela. Wewe una akili kweli wewe?
Kile zipo.
Ah, nenda kule kule ulikonunuliwa gari, hapo ondoka. Hilo gari nani alilipa hela?
Dotto basi.
Siku ya kulipa hela uliona?
Mimi sijaona. Mimi si nimeona jana.
Kampuni gani? Aliandikisha wapi? Mkataba gani? Alibeba hela wapi?
Ila Dotto, hata wewe ukinuaga gari utuonyeshi kwenye mitandao, waseme bwana naenda kulipa
Kwenye tumbo lake yule Baba Levo. Siwezi sasa mimi kutamba eti nimenunua gari, gari ya suka nywele mwenge zile alia. Si gari za suka nywele mwenge, hii ndio auza chips yote ndo gari zao zile.
gari za
Wewe chizi nini?
kwa maana wale wauza chips wa India.
Yeye mshukuru Dicky Sound kambadilishia ile gari katika kutoka hali ya matako ya nyani kuwekwa kwenye Lexus. Sasa kanunuliwa, ni gari lake bovu liko siku nyingi la kukaa kaa bondi. Na huwezi jua pale kwa Dicky Sound lilikuwa bondi. Ndio maana kashukuru labda pale kimegombolewa, kaligomboa watu wamemgombolea ndo anaruka ruka tumbo kapa kachala embe.
Kwa maana Baba Levo anawekaga vitu vyake bondi
Muongo. Sasa kumbe hivyo wewe una akili, gari lilinunuliwa kampuni gani? Si kwa kununuliwa ulijua eh. Mliambiwa gari linanunuliwa, hapa hela inahesabiwa. Sasa mbona mliona tulishatoka kwa fundi? Pale ilikuwa gereji kwa Dicky Sound. Dicky Sound yeye ni mtu wa kuprograde magari, kupimpu. Pale ni gereji.
kwa upgrade.
Kumbe una akili kwa upgrade magari. Kwa hiyo pale limetoka gereji kwa Dicky ndo anafurahi. Gari lake limebadilishwa. Baada ya kuona Dulla Makabila kapeleka crown yake kabadilishiwa, imekuwa brand nyingine, new model ya mbele, na yeye ndo kaiga. Sawa. Yeye aambie tu wananchi kweli pale kwa Dicky Sound kuna gereji imetoka kwa upgrade wa gari. Kutoka matako ya nyani kuwekwa matako ya sungura. Ana akili yule. Toka hapa, bichwa kubwa, pua kadonge la sabuni. Na tumbo lako unazalisha familia. Nimenunuliwa gari. We chizi wewe. Ongea vitu vya ukweli vilivyotokea. Sasa pale si gereji, Dicky Sound nani? Si fundi gereji. Ana prograde magari, anauza vitu vya magari. Pale yadi ya magari. Pale kuna yadi ya magari ulikosema mnunuliwa gari kwa Dicky Sound. Kazi kuvua shati kuonyesha tumbo lako lenye walaala. Toka hapa.
Unadhalilisha familia yako.
Sogee pembeni. Asogee pembeni.
Asoge oya
Ana mtoto kasema lile gari kanunuliwa na Diamond kwa sababu ya mtoto wake.
atajua yeye bwana, mimi sitaki maneno bwana. Pale mimi napajua gereji, basi gari limetoka gereji ndo kafurahi. Jana ndo kaenda kulichukua gari lake gereji na alikuwa anadaiwa na Dick Sound. Dick acha kujaribia, mwambie tu mtu atangaze pale una gereji nzuri ya kupimpu. Sio una fly pale kuna yadi. Gari limenunuliwa wapi? Pale unauza magari Dick. Si kwa kupeleka hela nani alipeleka? Ulipeleka wewe. Acha bwana, utaharibu biashara yetu. Hapo sisi tunatengeneza magari. Sawa Dick. Kakosea maongezi, angesema niko kwa Dick Sound, hali yangu imepumpiwa baada ya kutoka matako ya nyani imekuwa matako ya sungura. Kwa hiyo nataka mje kwa wingi kwa Dick mtengeneze magari. Si eti nimenunuliwa gari, toka zoba eh.
Tuache kidogo. Doto sijamaliza.
Aendelee bwana, hebu niache bwana.
Tunamzungumzia mtu mwingine, tunamwacha.
Kuna wateja wanataka magari kule.
Najua Doto, na tumzungumzie tu mtu mwingine. Kuna vitu vingi tunaviona kwenye mitandao ya kijamii.
Nani? Mimi sitaki umbea, sitaki. Mimi nishajipata sasa hivi.
Najua sio umbea.
Usinigombanishe na wasanii sitaki.
Sikugombanishi. Kuna hili swala wanasema wasanii, kuna hili swala watoto wanasema wasanii wana pesa sana kuliko wafanyabiashara.
Usinigombanishe na wasanii sitaki. Usinigombanishe na wasanii sitaki. Nishajipata. Hilo nalisema wewe.
Mimi ndo nimelisikia.
Wewe kwa akili yako unavyoona msanii na mfanyabiashara nani ana hela?
Wafanyabiashara na hela.
Ah, kumbe basi jibu unalo. Mfanyabiashara lazima ina hela.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu ni sisi wafanyabiashara ndo tuna hela. Sawa? Hela zake, hela zao wao za kuimba, mimi ndo nauza gari moja hiyo.
Kwa nini upande wenu? Kwa mwaka mzima au kwa siku?
Wao, mimi kwa siku nauza magari 7. Sasa piga hesabu, waimbe mara ngapi? Miaka 7 ndo wafikie mimi. Sio wafanyabiashara tuna hela. Kwa hiyo watengue kauli zao. Mwimba muziki atabaki tu na hela zake za kuimba muziki.
Watengue?
Sisi wafanyabiashara, wawekezaji, my influence ndo tuna hela.
Sawa sawa.
Usifanye mchezo, unauza magari Zambia, Mombasa, Nairobi, Kenya, wapi? Sehemu nyingi nyingi za mikoa nje ya mbali mbali nauza magari. Kwa hiyo mwekezaji mkubwa.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Yeye paka afike nchi hizo ndani ya miaka 4. Mimi tayari nishauza magari nchi hizo labda mwaka juzi. Kwa hiyo watu heshimu wafanya biashara, tuna hela. Hata kama hatujasoma, sisi ndo tunalipa mapato mengi, kodi kubwa duniani wafanya biashara. Nimemaliza.
Sawa sawa.
Dada, muda si rafiki.
Nakuelewa. Kuna hili swala nyingine ambalo nataka tulizungumzie hapa. Jana wakati Baba Levo pia alikuwa anazungumza, akawa anasema amezungumza na Diamond ili ampandishe Rayvanny pamoja na Harmonize. Kwa mtazamo wako, Rayvanny hajafika kimataifa?
Mdogo wangu, ngoja nikwambie. Mimi siongei chochote. Nitakuwa kama mchokozi.
Wewe tuambie.
Ah, mimi sina cha kuongea.
Kwa pale unavyoona Rayvanny hajafika kimataifa?
Mimi sina cha kuongea, nitakuwa kama mchokozi. Nampenda mdogo wangu Rayvanny na anaweza. Nadhani wewe unajua Rayvanny alichukua tuzo ya nini.
Naelewa.
Basi, nimemaliza.
Lakini si kwa vile Doto.
Mimi sitaki uchokozi.
Doto.